Mimi nilikuwa nafika hapo dukani.
Eh.
Eh.
Bwana mjomba, mimi nilikuwa nataka nije kwako nikuulize kitu kimoja mjomba wangu. Unajua mi mama yako.
Japokuwa una maziwa.
Koma.
Kama upendo tumependana sisi, iweje mnanikataa? Ama kosa langu ni hizi nywele zangu au kuna mengine? Mniambie, mniambie nijue, yeah. Mniambie, mniambie nijue, yeah. Msinichukie, msinichukie, yeah.
Chioma wangu tunapendana,
Msinichukie, msinichukie, yeah.
Mimi na wewe tutazikana.
Msinichukie.
Koma mjomba, sasa hivi umekuwa na unanota mapembe. Maziwa, maziwa nani ana maziwa?
Hapana, nimesema japokuwa una maziwa.
Rekebisha sasa Kiswahili, ongea vizuri. Huo sentensi inyooke.
Sawa.
Mjomba, alafu we kucheka cheka kwako huko dharau.
Sawa mjomba, nimekuelewa.
Mjomba, mimi nilichokuja kwako mjomba nikukwambia kwanza, ngoja nikuulize mjomba wangu. Ule nani ule?
Nani tena?
Ule boda boda anaitwa nani? Suma.
Suma.
Umewasiliana naye siku za karibuni hapa?
Siku za karibuni? Hapana.
Niambie ukweli mjomba.
Hapana.
Mjawasiliana mjomba? Kwa nini?
Mwanangu, nimekuita ili nikuelekeze jambo moja au ushauri nikwambie, kwa sababu siku ile ulivyokuja nyumbani nilikusikia unaongea na mjomba wako kuhusu lile swala la mwanamke. Mimi nakushauri achana nao, kwa sababu yeye hakupendi. Achana nao kabisa. Kashapata mtu mwingine, mwache akaolewe na mtu mwingine. Usipende kulazimisha. Kumbuka yule pale ni binamu yako. Kwa hiyo mimi nakushauri achana nalo kwanza. Kaa utulie, utapata mwingine.
Hilo ni kweli mkaza mjomba, lakini mimi kwangu linaniwia ugumu kidogo.
Yaani sijawasiliana naye.
Sasa mjomba, nimepokea malalamiko yako.
Malalamiko gani hayo?
Ehe. Bwana Suma amekuja paka kwangu. Amesema ya kwamba wewe siku hizi unamdharau, umemtenga, na sasa hivi umemwambia kwamba una piskali mpya. Eti piskali mpya jamani, hichi kichwa hichi uzee, nisamee mjomba, huu ni uzee. Amesema kwamba una bwana na umemwambia kwamba una bwana wako unataka kuolewa naye. Sasa mjomba, mimi nataka kujua umekiuka maagizo ya mama yako?
Kwa sababu Mariamu, ili agizo halijatoka kwangu la kuachana naye, limetoka kwa wazazi wetu kabla hajafariki. Isitoshe shangazi, hata wewe mwenyewe ukikaa na ukiangalia, sijawahi kumvunjia heshima Mariamu kusema labda pale nyumbani shai kumtongoza au shai kufanya nini, hapana. Mimi nilikuwa nakaa naye kwa kumheshimu, kajua labda ndo atakuja kuwa mke wangu wa baadaye. Ila yeye kakaa kwa kurelax na akapata mchumba na mleta pale nyumbani anataka kuolewa. Wewe kama wewe unalichukulia kimtazamo gani? Mimi siwezi kuvumilia kumwangalia Mariamu aolewe aliyakuwa mimi bado nipo. Yeye mwenyewe ananiulizaga kwa nini wewe kaka hujaolewa, hujaoa mpaka sasa hivi? Sasa mimi nitawezaje kuoa aliyakuwa yeye bado yupo? Mimi nilikuwa namsubiri yeye. Umeona? Lakini dakika za mwisho nimekuja kwa mjomba kuongea naye, najua kama atanipa company, mjomba mwenyewe ndo vile sasa. Nimeongea naye hakuna chochote kilichofanyika. Mpaka sasa hivi mzee akupenda hela.
Hamna mjomba, mimi siwezi nikakeuka maagizo ya mama.
Bali nini mjomba?
Nadhani unanijua hata wewe mjomba. Sema nini? Suma yule, yani tumepishana vitu vidogo tu. Tatizo lake Suma ana mambo mengi mjomba.
Mambo gani hayo?
Suma mjomba. Nikisema mambo mengi bado tu hujaelewa.
Mimi sijajua bana. Mambo gani nisimulie?
Suma ni malaya.
Mjomba. Mbona mapya haya?
Kivipi mjomba?
Kwa hiyo Suma yeye hajatulia.
Yeye hajatulia kiufupi.
Haya, niambie hajatulia vipi? Ye duduwasha. Ye nyange nyange.
Yaani hapo nilivyosema hajatulia mjomba, ushaelewa.
Uzorio,
Na ndio maana bora nikasema bora nitafute tu endapo mtu aloendana na mimi. Si unanielewa mjomba? Nadhani wewe mwenyewe unanijua.
We mjomba. Kuna neno umeongea hapo limechanganya akili yangu jue. Umesema nani?
Jambo gani?
Umesema Suma nani?
Mjomba naye bwana. Mjomba yani Suma hajatulia kiufupi yani. Nadhani ndio utanielewa yeye.
Ah, hajatulia.
Hajatulia yeye.
Umenichanganya.
Kachukua hela kapita hiyo. Nakosa kampani kwa upande wote yani. Mimi ili jambo shangazi nikwambie kitu kimoja. Ili jambo mimi nitalisimamia mwenyewe, nitajua litafika wapi. Ila sitaki kumshirikisha mtu kwa hatua aliyofikia sasa hivi. Ila nawaahidi tu shangazi, hii dunia itasimama kwa muda. Nitafuata ngazi mpaka ngazi. Yaani nitajua ili jambo mwisho wake. Kama wao wamekosa kunipa kampani kwenye familia au kama familia imekosa kunipa kampani, basi mimi nitalipambania mwenyewe. Ila mimi sitaki hilo jambo kulisikia, sijui ni feli, sijui nifanye nini. Mimi kwangu itaniia ugumu sana. Vitu vingine natakiwa uwe na umakini wa akili na wala sio akili timamu kufanya vitu kama hivi. Na siwezi kukurupuka sasa hivi kumwambia mtu yoyote. Inabidi mwenyewe nijipange majeshi yangu nijue namalizaje hii kesi.
Nimesikia sijui nini kama neno la Kiingereza laya sijui nini na nini. Nikaona neno la Kiingereza kumbe hajatulia.
Hajatulia.
Mjomba hapo umenichanganya. Mjomba wangu hapo umenichanganya kidogo.
Nimekuchanganya kivipi?
Suma anasema wewe una mwanaume mwingine. Wewe unasema Suma malaya.
Sasa mjomba, nadhani hata wewe unanijua. Mimi ni mtulivu sana.
Mjomba mimi nakujua kama mwanangu, sikujui kiundani yako. Wala sijui tabia zako mwanangu.
Mimi nimetulia. Sema mwenzangu namuona mapepe.
Lakini mjomba, twende mbele turudi nyuma. Hawa boda boda hawa si watu wazuri. Kwa sababu mara kaenda huku kazunguka huku kapata demu mzuri. Mtoto kajazia nyuma, sitaki kutukana shakumu sio matusi. Sasa kajazia kaona namna gani vipi?
Kumbe hata wewe mjomba umeliona hilo.
Mjomba.
Shangazi, mimi nikuombe sana. Nimekusikia sana kwa ulichoongea. Lakini kwa mimi moyo wangu hapana, kumwacha Mariamu ni ngumu. Hivi nitamwangalia kwa jicho la aina gani akija nyumbani hasa kwa mfano na wewe mtu wake kuja kunisalimia. Na mimi ndio nilikuwa mume wake mtarajiwa. Mimi siwezi kuvunja ahadi ya wazazi wote.
Lakini yule ni binamu yako.
Kweli tunaweza tukaoana kwenye dini yetu ya Kiislamu inaruhusu. Tunaweza kuoana tu, haina shida. Ila mimi kwa hilo shangazi siko tayari kuachana na Mariamu. Yaani afe kipa afe beki. Mpira lazima utafika mwisho. Utajua tu.
Shida ni kwamba hakupendi, hakupendi.
Yule sio kama anipendi, angekuwa anipendi angesema tangia mwanzo, ila yule kwa bosi wake ndo anampa kichwa. Sasa mtu mwenyewe aeleweki anafanya kazi gani, yupo anacheza mapool table sijui hivi, yaani aeleweki hata kazi zake. Eti mimi kisa boda boda, wanawake napakia wengi sijui nini, ndo chanzo. Mimi siwezi kukubaliana nayo.
Kwa mjomba anataka kuvunja huko kuna nini tena?
Hamna. Ulivyokuwa unaniambia sijui ananilio na sijui unajunguka junguka. Kumbe na wewe nadhani unaliona.
Sasa mjomba, sikiliza nikwambie. We mjomba wangu. Sawa eh? Sitaki kuzunguka mengi, nizunguke huku nitokee huku. We mjomba. Huyo bwana uliyompata. Ana hela.
Hela mjomba anazo.
Sasa mjomba sikia. Mimi swala la Suma nimelifuta. Ya yu. Yaani Suma hapa. Yaani Suma sasa hivi akija anamwambia, ananiuliza, mjomba vipi umeongea na Mariamu? Namwambia ndio nimeongea naye, lakini Mariamu sijamkuta. Kaenda shambani, kaenda kuinda videge, kaenda kupalilia palilia vile nani humo shambani. Sasa mjomba, swala la Suma hapa nilifuta. Anafanya kazi gani huyo?
Anafanya kazi nzuri tu mjomba.
Kazi gani? Wa aina gani sasa mjomba, nifafanulie ili nijue naanzaje nani?
Mjomba naye na mambo Anafanya kazi nzuri tu kiufupi.
Kazi gani mjomba?
Mjomba.
Fafanua.
Unataka kujua hadi kazi sio?
Muuza vikuku eh?
Mimi sijasoma kama yeye.
Sasa mwanangu,
Na ndio maana mwisho wa siku sisi tumeangukia kwenye boda boda.
sawa.
Kwa nini sasa ananikataa kisa kazi? Hiyo mimi siwezi kukubali shangazi.
Sasa mwanangu, nikwambie kitu. Sio umenielewa?
Niambie.
Na naomba unisikilize. Na hili ni neno la mwisho. Sawa sawa. Mapenzi, nishakwambia kwamba mapenzi hayalazimishwi. Muache kama yule anampenda, acha kaolewa naye, kwa sababu yule ni binamu yako.
Binamu kwa sisi Waislamu tunaoa. Binamu tunaoa, yule haina shida. Ila tu nikwambie tu kitu kimoja. Mimi yule ndo mtu nimpendaye. Kwa sababu nilijiwekeza nguvu kubwa sana kwa kumpenda Mariamu, kwa sababu sisi tuliambiwa tuoane tukikua. Yeye anadai kwamba alisahau, mbona alishakumbushwa?
Shai kumkumbusha ukumbuke mambo ya nyuma ilikuwaje, akakufikiria akakumbuka, akaniambia hata kama lakini mimi ndio nishakuwa. Shangazi, mimi kwangu haiwezi kutokea. Mimi na Mariamu itaeleweka.
Hapana mjomba. Sio kwa leo. Nitakwambia lakini sio kwa leo.
Sasa mjomba, mimi najua sasa hivi ndio kumbe ndio maana mjomba wangu unaanza kunawiri. Unaanza kuwa mweupe, unaanza kuwa mzuri. Jamani kumbe mwanangu mimi naanza kumsifia sifia ujinga jamani. Mwanangu samehe tu.
Yaani mjomba mambo yako hujaacha tu.
Sasa mjomba sikia.
Mjomba.
Hakuna cha mjomba wala shangazi hapa mamangu, hapa duniani hapa kila mtu ana staili zake.
Hela tena.
Mjomba mimi sijakuomba hela. Ila hii unajua maana yake nini?
Hujaacha tu.
Mjomba mimi Sijaacha nini mjomba, koma.
Mjomba unapenda hela wewe. Ukanywe soda hii.
Sabuni ya roho jamani. Yaani mjomba, mjomba Mariamu.
Penda hela tu.
Ndo maana mimi nakupenda kuliko, ndo maana nikamwambia dadangu siku ile alivyokuza siku ya kwanza akafanya, nikasema hela hizo.
Si nitakufanyia ubaya kwa sababu mimi namjua madhaifu yake. Ila huyo anayekuja, huyo ndo utaliona vibaya. Huyo ndo utaliona vibaya kweli. Kwa mimi nikwambie tu shangazi, kama umekuja kwa jambo hilo, mimi siwezi kumwacha Mariamu. Ila nyie mtajua tu nimemwacha au nimeachana naye. Ila bwana wake huyo ataniambia. Ndio hilo tu shangazi.
Lakini mwanangu, nimekuhusia na nimekushauri sana tu juu ya jambo hili.
Shangazi, mimi linaniuma. Kwa nini? Mimi linaniuma sana. Ila mimi siwezi kuachana naye.
Achana nalo, achana nalo basi, achana nalo. Elewa.
Aliachaje? Kwa mfano mtu atakuja nyumbani pale na mchumba wake. Mimi nitakubaki kwa mazingira gani? Nitamtazama kwanza kwa jicho gani shangazi? Na mtu tumemlea pale, tumemkuza mwenyewe pale. Akaishi kututegemea sisi mpaka sasa hivi analeta dharau. Nafikia tu ati oh, kama vipi mimi nahama tu hapo.
Lakini mjomba, mjomba ongeza.
Mjomba sina.
Mjomba ongeza.
Nilikuwa nayo hiyo tu mjomba.
Mjomba cha utani.
Sina kweli.
Mjomba unatembea na Bakhresa.
Yaani sikufichi mjomba.
Mjomba unatembea na Mo.
Kweli. Sasa nilikuwa sijui kama nitakutana nawe mjomba.
Nimekujua unakutana mimi, ngoja niweke huko. Maana mama mashangazi wako huyu, mama mjomba wako ana tabia. Sasa mjomba, sikiliza. We mng'ang'anie. Umesikia eh? Wewe mng'ang'anie. Sawa eh? Wewe mng'ang'anie mjomba. Maswala ya Suma yaondoe. Sawa eh? Mimi Suma nitamalizana naye mjomba.
Ila fresh. Yaani mimi na yeye huyo mume wake Mariamu bampa tu bampa. Nitahakikisha tutamuonyesha ukenge. Mimi ndo Tiko Diva. Unajua vizuri. Yes, najua kwa jina la Suma nitaenda kumuonyesha jina langu la
Msinichukie, msinichukie. Hey.
CHIOMA wangu tunapendana.
Msinichukie, msinichukie. Hey.
Mimi na wewe tutazikana.
Kama upendo tumependana sisi, iweje mnanikataa? Ama kosa langu ni hizi nywele zangu au kuna mengine? Mniambie, mniambie.
Lakini akiba yangu iko pale pale. Lakini usisahau mjomba. Mwambie kuna mjomba wako anataka aonane na wewe.
Hela.
Achana na masuala ya hela, sawa eh? Mjomba.
Mjomba, kama masuala yako.
Sasa mjomba basi.
Huko tena siwezi nikaenda kwa sababu nilichokuwa nakitegemea ndio hicho mjomba nimekupa wewe. Inabidi tena nifike nyumbani nikachukue hela.
Uende nyumbani. Sema na mimi nilikuwa naenda kwa shoga yangu. Shoga yangu. Naenda kwa rafiki yangu huku.
Haya mjomba.
Haya.
Misukosuko na mimi na mabara na mimi, amani tena hakuna, nanyanyasika kinoma. Shemeji zangu nimewakosa nini? Mnachotenda sio sawa. Kama ni nywele basi tanyoa, ili mradi ni muoe CHIOMA. Kama ni nywele basi tanyoa, ili mradi ni muoe CHIOMA. Mniambie nijue, mniambie, mniambie nijue.
Kwa vipi babu, mbona siku nyingi, meseji nyingi, shida nini?
Mwanangu mimi na kipengele blaza. Yaani na kipengele kuhusu nyumbani pale. Kama unavyojua pale tunaishi watatu. Mimi na sister pamoja na mama. Lakini mama sio mdogo wangu kusema tumezaliwa wote tumbo moja, hapana. Mama ni mdogo wangu binamu.
Yaani yule mtoto wa shangazi. Sasa mama yake kabla hajafariki, mama alinielekeza na mama yake akatuelekeza kwamba tukua sijui. Sasa mama unashangaa sasa hivi mama anabadilika.
Shoga yangu mimi nina matatizo.
Una matatizo gani tena shoga yangu?
Shoga yangu na changamoto wewe.
Changamoto gani?
Nimepata mchumba nataka kuolewa. Sema kaka yangu.
Kafanyaje tena Suma?
Yaani kiufupi wazazi wetu hapo zamani kipindi hicho sisi bado tupo wadogo walisema mimi niolewe na Suma.
Umeona? Juzi katuletea mchumba nyumbani pale ataka kuolewa. Na mchumba mwenyewe sasa ni mtu ambaye haeleweki. Isitoshe mimi na mama tayari mimi nishaweka matumaini kwake. Nimelipeleka ile jambo kwa mjomba, lakini hakuna kitu maana yoyote iliyofanyika wala kitu chochote kilichofanyika. Blaza, nasaidiaje kuhusu hili?
Hebu nisikilize nikwambie kitu kimoja. Yaani kama mpaka unafika hapa unanipigia simu mimi, sawa? Mimi nilikuwa nahitaji wewe unyooke, sema unataka nini. Alafu uone hicho kitu unachotaka kuniambia nitakiweza ama sikiwezi. Sio unaniambia mara mjomba, mara mamdogo, mara shangazi. Kuhusiana nini babu?
Alafu ukizingatia Suma mimi kakaangu binamu. Moja. Pili, Suma mimi sijampenda kwa dhati.
Shoga yangu, msimamo wako uko wapi?
Mimi msimamo wangu shoga yangu ambaye huyu mkaka anataka kunioa sasa hivi ambaye ndio Zigwa yani.
Wewe funguka, nyooka.
Blaza, bila kufelisha wala kuzunguka sana. Mimi nataka yule pale ahame au tena tumuue yule mume. Bora hata tumuue. Maana tukisema kwamba ahame itakuwa bado na mawasiliano na mama. Itakuwa sina nafasi bado kwa mama. Mimi nataka yule mshikaji tumuue.
Hebu nisikilize bwana nikwambie.
Nakusikiliza blaza.
Yaani nyinyi watoto wadogo sana, mnaonekana sura imekomaa, akili zenu ndogo. Yaani kuwa unachukulia kitu chepesi. Yaani kama kumkamata sisimizi unamtumbukiza kwenye chupa. Ushanielewa? Alafu baadaye tukishafanya hayo matukio nyinyi baadaye mnakuja kutukataa. Yaani mnakuwa nyinyi kama nyinyi na sisi sisi kama sisi. Nisikilize nikwambie kitu.
Ndio msimamo wangu ule.
Nakushauri mimi shoga yangu. Wewe simamia msimamo wako huo. Shoga yangu, usibadilishe mawazo.
Basi sawa, mimi nimekuelewa shoga yangu. Na ndio maana nikakaa nikajifikiria, bora nikwambie hata wewe unaweza ukanipa labda wazo zuri.
Basi sasa shikilia hapo kwa shoga yangu, usibadilishe mawazo kwa mtu usiompenda.
Sawa? Wewe si unataka lifanyike tukio?
Ndio.
Mimi kuna kitu nitakifanya. Alafu wewe mwenyewe utafurahi.
Ni kitu gani kwa blaza?
Babu, mimi si ndo Pilato wa hii kesi yako? Sasa tantalila za nini? Mwache Pilato afanye kazi yake. Mimi ndo mhukumu wa kesi yako. Mara mamdogo, mara shangazi, mara nini? Hiyo yote inatokana na nini? Ushaniletea kesi yako, mimi niachie. Utafurahi na show mwenyewe.
Lakini bora hata ungeshirikisha na mimi nikajua.
Wewe umeniachia mimi jambo. Wewe umekuja kunishirikisha jambo lako, umekuja kunikabidhi jambo lako. Mimi si ndo Pilato wa kesi yako. Wewe niache mimi nihukumu basi.
Eh, blaza.
Asema mdogo, shangazi, bibi, wewe niachie mimi, mimi najua kila kitu cha kufanya. Sawa?
Sawa.
Punguza tantalila huko mtaani.
Basi sawa.
Sawa shoga yangu, mimi naenda.
Shoga yangu inakujaga hata ukai.
Ndio shoga yangu.
Basi subiri hata nipike pike hapo kidogo ule. Kweli? Basi sawa mdogo wangu.
Wewe mwenyewe utafurahi na show. Mambo mengi ya nini?
Kwa amenisaidia sana blaza.
Au sio?
Kwa sababu hapa yenyewe mjomba mwenyewe nishamwambia, lakini naona hakuna proposal yoyote mpaka sasa hivi kimya. Ila mpaka hapo blaza.
Kama upendo tumependana sisi, iweje mnanikataa? Ama kosa langu ni hizi nywele zangu au kuna mengine? Mniambie, mniambie nijue. Mniambie, mniambie nijue. Yeah. Msinichukie, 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 mimi na wewe tutazikana. Msinichukie, msinichukie, CHIOMA wangu tunapendana. Msinichukie, msinichukie.
Oya mwanangu, mimi nimekuita kwa jambo moja tu.
Poa. Au sio?
Ushanielewa?
Jambo gani tena?
Si unampata pata yule mdogo wangu Suma yule?
Suma namjua.
Anakaa pale mitaa ya kati pale hapa nyumbani, oh, mtaani hapa.
Suma nampata, Suma nampata.
Sasa yule dogo Kuna guy anatembea naye.
Eh.
Ushanielewa? Anataka kumuoa, mazingira yote ya barua na nini, yale zile processes za awali zote kashamaliza.
Yaani kashamaliza ni ile mpango mzima nini poa sio?
Sasa sema nini?
Eh.
Si unajua mapenzi hisia, kuna watoto wa minasa sehemu.
Eh.
Kuna mtoto mmoja anaitwa Zigwa, ana vidredi dread fulani.
Nampata Zigwa mtoto nuksi kishenzi.
Kwa majina anaitwa Rukia Hussein, kwa jina la sanaa naitwa Bi Mkubwa. Nawaomba sapoti zenu, subscribe hapo kwenye akaunti ya Director Zigwa.
Msinichukie, msinichukie, yeah.
Asanteni sana, nisapoteni nifike mbali.
Msinichukie, msinichukie,